Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku za hivi karibuni kulikuwa kuna sakata kubwa la mchezaji wa timu ya Young African Feisal Salum, sakata la kumhusisha mchezaji huyo kujiondoa ndani ya timu hiyo na kwenda kujiunga na timu ya Azam, yani matajiri wa Chamazi. Na taarifa hizi zilikuwa ni kubwa sana ambazo ziliweza kushtua katika mitandao ya kijamii. Na Feisal Salum katika ukurasa wake wa Instagram aliwaaga mashabiki wa Yanga huku akiandika maneno mazito sana ambayo yalifanya baadhi ya mashabiki wa Yanga kumchukia. Na ndio maana hata baada ya mchezo wa dabi ya Dar es Salaam kati ya Azam na Yanga na Yanga kuibuka na ushindi wa mabao 3-2, mashabiki wengi walikuwa wakiandikiza maneno ambayo yalikuwa yakisemekana kwamba hawamtaki tena Feisal Salum, na wengine wakawa wanadai kwamba hata bila Feisal Yanga itaendelea kusonga, na wakimaanisha kwamba hakuna mchezaji yote ambaye ni mkubwa kuliko timu. Mambo yakawa ni mengi sana, lakini kabla ya hapo hata Yanga Sports Club waliweza kuainisha vipengele mbalimbali vya kisheria kuhusiana na mikataba ya wachezaji, lakini pia na mkataba ambao Yanga wenyewe walisaini na Feisal. Wakadai kwamba haiwezekani Feisal kuvunja mkataba na timu hiyo kwa kurudishia pesa na mishahara ambao walikuwa wamemlipa takriban miezi mitatu, ni kwa sababu hakuna kipengele chochote ambacho kinaruhusu Feisal kuondoka ndani ya timu hiyo au kuvunja mkataba, kwa sababu ya vipengele vingine ambavyo vinafanya au kupelekea mchezaji kuvunja mkataba. Yanga hakuna hata kimoja ambacho walikuwa wamevunja. Sasa baada ya mambo hayo kuwa mengi, Yanga tayari wamezungumza na Feisal, yani nikimaanisha viongozi kwa ujumla wamezungumza na Feisal. Kwa hiyo kila kitu kiko vizuri na Feisal amerejea ndani ya Yanga. Kinachosubiriwa, je, mashabiki waliombeza na kumkataa watamkubali? Lakini kuna baadhi ya wadau wamezungumzia swala hilo la Feisal na mambo mengine yaliyoibuka. Shaffih Dauda, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo, kaiposti picha Feisal Salum na chini ameweka ujumbe, anasema hivi: mashabiki siku ya mechi ya dabi ya Dar es Salaam, yani Yanga pamoja na Azam, walikuwa wanaimba baada ya mchezo ni kama wapo tayari na maisha bila Feisal Salum. Ni kawaida na ipo hivyo duniani kote, watakupenda unapowapenda na ikiwa tofauti na wao huwa tofauti. Kwenye mechi ya Carabao wiki iliyopita, mashabiki wa Manchester United walikuwa wanaimba kuhusu Cristiano Ronaldo na kuwa hawajali kuhusu Ronaldo kwa kuwa Roni hawajali kuhusu wao, wanachojali ni Manchester United. Hakuna kosa la mashabiki, ni wao na timu yao na hisia zao. Hakuna kosa la Feisal, ni yeye na maslahi yake na mpira wake. Shabiki anatekeleza wajibu wake na Feisal ametumia haki yake, kwamba ametumia haki yake. Feisal anaangalia maslahi yake, mashabiki wao wanaangalia timu yao. So ukienda against na timu yao basi nao watakupinga, na ukiwa karibu na timu yao basi nao watakukumbatia. Basi ndo kile kilichotokea. Lakini taarifa za kuaminika kabisa, Feisal amerejeshwa Yanga na yale maslahi ambayo yalikuwa yanamkimbiza ili aende akajiunge na matajiri wa Chamazi yani Azam, kila jambo linaenda kuzungumzika na Yanga Sports Club wanakwenda kumboreshea maslahi yake kupitia mkataba mpya ambao watasaini naye. 2020 mkataba wake wa mwanzo ulitamatika na akaongeza mkataba wa miaka 4 ambao unaisha 2024. So watamuongeza mkataba mwingine na katika mkataba mwingine ndo watamboreshea maslahi yake. Swala hilo unalizungumziaje? Alikuwa analipa milioni 4, Azam alitaka amlipe milioni 17, yani wanadabo mara 4 na kumuongezea milioni, na sasa ataendelea kulipa milioni 4 huku akisubiri mkataba mpya ambao utakuwa ni kuanzia 2024 na kuendelea. Wanaweza wakamsainisha mwaka huo mwaka ujao, lakini utakuwa ni kwa ajili ya kuendeleza 2024, na mkataba huo ndio utakuwa umeboreshwa maslahi yale ambayo alikuwa anayahitaji kutokana na kile kilichotokea siku za hivi karibuni. Unahisi Feisal kurejea na mashabiki kumkataa, atarudi katika morali ile ile na atafanya vizuri zaidi kama alivyokuwa anafanya mwanzo? Ndio haya yaliyojiri katika mitandao ya kijamii, na hii ndio Bongo One Media. Usiache kusubscribe ili wa kwanza kupata habari na taarifa zilizojiri ndani na nje ya Tanzania.